Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tutakuwa na maombi kama kawaida ya dhidi ya magonjwa, dhidi ya udhaifu, dhidi ya maonevu ya adui. Lakini pia kabla ya maombi tutakuwa na kipindi cha neno kwa ufupi, kwa sababu neno linatuweka huru. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Na kabla ya yote, hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu katika maisha yetu. Siku ya leo tena imekupendeza, ni siku ambayo Mungu wetu tutakwenda kusikia kweli yako na mioyo yetu kuwekwa huru na kuona upendo wako usio wa kawaida juu ya mwanadamu uliokusudia kuupitia mwanao Yesu Kristo. Ninaamini Baba, siku ya leo neno hili litakwenda kuponya, litakwenda kufungua, litakwenda kuweka watu huru, litakwenda kumtoa yule aliye katika shimo na kumleta juu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, siku ya leo nataka tuangalie kuhusu umuhimu wa neema ya Kristo na hasa katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya kupitia kufunuliwa kwake Kristo ndani ya mioyo yetu. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 18, Biblia inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Naomba usikilize vizuri ndugu yangu, haya ni maneno makubwa na mazito sana. Tunaishi katika kipindi cha utajiri mkubwa sana wa neema. Tunaishi katika kipindi cha Agano Jipya. Tunaishi katika kipindi cha ufunuo wa Kristo, Yesu aliyedhihirishwa. Kipindi ambacho ni kipindi cha watu kutembea katika utajiri wa neema ya Kristo, kipindi cha kutembea katika nguvu na uhuru wa uwana wa Mungu. Lakini hata hivyo, watu wengi wanaishi katika vifungo, wanaishi katika maonevu, wanaishi katika mioyo iliyokunjamana, wanaishi katika misingi ya Agano la Kale. Tunajua kwamba Agano la Kale, Biblia inasema kwamba lilikuja na Torati. Agano la Kale halikubeba neema. Ingawa kuna baadhi ya watu waliiona neema kwa mbali, lakini asilimia kubwa ya watu walioishi Agano la Kale waliishi katika sheria, waliishi katika utumwa, hawakuishi kama wana. Na unajua mtumwa ni mtu ambaye ni rahisi kuingizwa katika vifungo. Mtumwa ni mtu ambaye alikuwa ni rahisi kuonewa na adui, maana si mwana, maana ni mtumwa. Ni rahisi, shetani aliwatesa watu. Mtu anaishi katika utumwa, yuko katika mateso, yuko katika maonevu, yuko katika mgandamizo wa adui. Lakini pia mtu aliye katika utumwa ni mtu ambaye hana moyo wa uwana. Hawezi kuwa na moyo wa uchangamfu, huwezi kuwa na moyo wa nguvu, huwezi kuwa na moyo wa uthubutu. Ni moyo ulionyong'onyea, ni moyo uliokata tamaa, moyo uliovunjika vunjika. Lakini tunapoingia katika hali ya uwana, tunatoka katika vifungo, vifungo vya maonevu ya adui, vifungo vya maonevu ya mapepo na mizimu, vifungo vya kila maonevu ya giza. Biblia inasema katika utimilifu. Tumesoma Yohana 1 Mstari wa 16 hadi 18, kwamba kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Katika utimilifu wa Kristo, Yesu alipokuja, katika utimilifu huo tulipokea neema juu ya neema. Anasema mstari wa 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Torati ilikuja kupitia Musa, sheria ilikuja kupitia Musa, Agano la Kale lilikuja kupitia Musa. Lakini anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli. Tunaishi katika kipindi cha neema, tunaishi katika kipindi cha neema tele, na tunatakiwa tuione neema ikituzingira. Tunatakiwa mioyo yetu ifunuliwe neema, tuone nguvu ya neema katika maisha yetu, tuone nguvu ya neema katika mioyo yetu, tuone nguvu ya neema ikituzunguka katika familia zetu. Tunaishi katika neema na neema na neema iliyozidi sana. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Hapa anaongelea Agano la Kale, anaongelea wakati wa Torati, wakati wa sheria. Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Kwenye sheria huwezi ukamwona Mungu. Kwenye sheria huoni moyo wa Mungu. Waliona sheria hawakumwona Mungu, na ndio maana hawakuishi katika uhuru wa uwana. Aliye katika sheria hawezi kukaa katika uhuru wa uwana, atakuwa katika utumwa. Lakini anasema Mungu mwana pekee. Tuangalie mstari huo sehemu ya pili. Anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mungu mwana Yesu Kristo atokaye katika kifua cha Baba. Tunaona jambo jingine jipya hapa, ya kwamba atokaye katika kifua cha Baba ni mwana anayemfunua Baba. Mwana anatoka katika kifua cha Baba, na huyu mwana anamleta Baba katikati yetu, analeta nguvu ya neema katikati yetu. Baba amejaa neema na juu ya neema. Moyo wako umwone Mungu kwa namna ya tofauti. Usimwone Mungu kama walivyomuona Agano la Kale. Usimwone Mungu kama walivyomuona wana wa Israeli kipindi kile, maana hawakumuona. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona, kwa maana kwamba hawakujua moyo wake, hawakujua nguvu ya neema aliyokuwa nayo. Lakini Mungu mwana Yesu Kristo atokaye katika kifua cha Baba, huyu ndiye amekuja kumfunua. Na anapomfunua, anamfunua kwa namna gani? Maanake ni kwamba analeta moyo wake katikati yetu, anafunua nguvu ya neema. Baba amejaa neema. Baba ni baba wa neema. Baba ni baba wa upendo mwingi. Baba ni baba wa huruma. Baba ni baba aliyejaa neema juu ya neema. Biblia inasema katika utimilifu wake Kristo tumepokea neema juu ya neema. Nataka nikwambie ndugu yangu, inawezekana unaishi katika moyo wa kunyong'onyea. Unawezekana unaishi katika moyo wa kuchoka. Wakati mwingine ni kana kwamba mambo hayaendi. Wakati mwingine ni kama vile moyo wako umejaa huzuni, umejaa manung'uniko tu, umejaa hasira tu, umejaa hali ya kuchoka. Nataka nikwambie neema ya Kristo inakuzaa na kukuleta katika nguvu ya uwana. Moyo wa kuchangamka, moyo wenye nguvu, moyo wa kuwa na Baba karibu. Nataka nikwambie, Mungu akijifunua katikati yetu, Mungu akiwa pamoja na wewe, Baba akikuita, Bwana akikuita akakwambia mwanangu, na siku ya leo anakuita. Siku ya leo sikia sauti ya Mungu ya kwamba mwanangu, ninakupenda. Mwanangu, mimi niko pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sikia sauti ya Mungu ikikuinua kutoka katika shimo. Wakati mwingine umeishi katika huzuni, hasira nyingi, manunguniko mengi, kukata tamaa kwingi, lakini sikia sauti ya Bwana ikikwambia mwanangu, ninakupenda. Ibrahimu akaisikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia, mimi Ibrahimu Mungu wako, mimi ndiye ngao yako na mimi ndiye thawabu yako kubwa sana. Nataka nikwambie, Mungu siku ya leo anakuita kutoka shimoni, anakuita kutoka katika uharibifu, anakwambia mwanangu. Wakati mwingine tumetembea, watu wametuona sisi ni wachungu. Wakati mwingine mtu anakuona, mbona huyu mtu moyo wake umekunjamana wakati wote? Mbona mtu huyu siku zote ana hasira nyingi? Mbona mtu huyu siku zote hana uchangamfu ndani yake? Lakini leo Mungu analeta jambo jipya ndani yako. Yeye anakuwa baba kwako, na neema ya Bwana si haba. Neema ya Bwana ni tele kwako. Watu watakuona, mbona huyu ni mtu wa tofauti, amebadilika, ni mtu wa watu, ni mtu aliyebeba moyo, ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kuachilia, ni mtu mwenye kubeba moyo uliochangamka. Baba anataka ubebe moyo uliochangamka, moyo wenye nguvu tele, moyo wenye ushindi, moyo wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe siku ya leo ya kwamba neema hii juu ya neema idhihirike katika maisha yako, ifunuliwe katika maisha yako, uone kwamba Baba kupitia Yesu Kristo amedhamiria kuleta kitu kikubwa sana katika maisha yako. Nataka nikutamkie leo neema kubwa ya Bwana ikaendelee katika maisha yako na maisha yako yakabadilike kabisa. Uanze ukurasa mpya ukiwa kama mwana wa Mungu uliyezaliwa katika nguvu ya neema, katika kukaribiwa na Bwana, katika kushindiwa na Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, macho ya mioyo ya ndugu yangu anayenisikiliza yakatiwe nuru, akaone moyo wako, akaone pendo lako linalofunuliwa katika Kristo, akaone uzima wako unaofunuliwa katika Kristo, akaone nguvu yako ya kwamba wewe ukaribu naye sana, ukaribu naye kuliko anavyofikiri, ya kwamba hauangalii kwa sababu ya kukosea kwake, lakini umekuja na msamaha wako tele, umekuja na msamaha wako, umekuja na rehema zako, na yeye apokee rehema, apokee msamaha wako, atembee kama kiumbe kipya katika wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, macho yake yakafunguke, macho yake yakaone, macho yake yakafunguliwe, akaone jambo jipya katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe pia kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Unajua, unapokuwa mtumwa, shetani ana kila namna ya kugandamiza, ana kila namna ya kukufunga, ana kila namna ya kuleta minyororo. Lakini unapoingia katika hali ya uwana, minyororo huvunjika. Hakuna mwana aliye katika vifungo tena, mwana wa aliye juu sana, mwana wa Mungu, shetani hawezi kukugusa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna vifungo vya aina yoyote juu yako vya magonjwa, katika jina la Yesu ninatamka kufunguliwa kwako. Vifungo vya aina yoyote vya kupambana katika maisha, vya kutokufanikiwa katika maisha, vya kila namna ya uharibifu na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Ninatamka kufunguliwa kwako, ninatamka baraka yako. Vifungo katika mahusiano, kuna namna yoyote ile mahusiano yanaharibika, lakini Baba analeta neema kwako. Baba akufungue kwa jina la Yesu, mahusiano yako yakarejee tena kwa namna ya tofauti. Neema Katika Bwana Yesu Kristo ikadhihirike katika wewe na kufunuliwa ndani ya moyo wako. Usimame katika hali ya upya yale yaliyoharibika, mahusiano yaliyoharibika, mahusiano yaliyovunjika, Baba ukarejeshe tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo sauti hii inasikika, nguvu ya Mungu ikuguse. Popote unaposikia sauti hii, nguvu ya Mungu ikuguse, neema ya Bwana ikutane na wewe, nawe upate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa una mahitaji yoyote yale na unahitaji maombi zaidi, ikiwa unahitaji ushauri, na ikiwa kuna ushuhuda uko nao na unatamani ushiriki nami, labda Mungu anakusaidia katika kile unachokisikia. Wako wengi wamenipigia simu, wako wengi wameniandikia message WhatsApp, jinsi ambavyo Mungu anawabadilisha maisha yao kupitia jumbe hizi, na wengine Mungu anavyowaponya kupitia jumbe hizi, kupitia maombi haya. Tafadhali, ikiwa una ushauri, unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji maombi, na ikiwa una ushuhuda, niandikie kwa namba 0713787674. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Mungu na akubariki sana. Amen.